Dad, this is your first gift. Na bado nimesikia uko na dream car. Nitakubaia na nitabaia madhe. Mimi yenye naomba tu ni Mungu awapatie uhai. Mateso yenye tumepitia, siwezi kubali mteseke. Naenda kuwaka hadi nishike pesa hivi. Ukitaka upeleke mama Dubai niambie. Mkitaka kula lunch US, I want to spoil you guys. So long as usituadie mwingine.
Ai, kwa nyumba mpya na joto.
Sijaribu. Tumeteseka na mamangu huko. Wallahi nikipata Slay Queen kwa inbox ya baba yangu ni jela. Tumeteseka na huyu mama amestruggle na sisi. Tumemang'ang'ana hapo. Nakumbuka siku moja mama yangu aliambia dada, mimi siwezi kaa hapa kwa nyumba mzee. Nikasema tu kwa roho, oh my God, hii message imekuja indirect. Wacha nioneshe mom this year unalala kwa bedi mpya, kwa viti mpya, na nikamletea TV yenye anaweza jiona huku na huku. So mom, nakupenda sana. Thank you so much for supporting me. Daddy alikuanga mkali. My daddy alitulea vizuri by the way. Daddy yangu boy angepita hapo kwa gate kama amekaa around. Mpaka tulikuwa tunafeel anatukazia sana mambo na mapenzi, but alitulea vizuri. So mimi nizo encourage wasichana wa village. Kindly. Msiniangushe, sawa sawa. Wacha mimi nikuwe wa mwanzo, next nikuje tena tufungue ya mtu mwingine, sawa? Isikuweke tunakuja kusolve my issue nini. Wacha tukuje tusapotiane. Wacha tukuje maharambee za kusoma, sawa? Mtu akikosa school fees tuweke WhatsApp group. Si kutuweka kwa WhatsApp group ya baby shower.
And so guys, tumesikia that is Demu wa Facebook. Na Demu wa Facebook amenifurahisha sana sababu tukiangalia Demu wa Facebook tunaona ni msichana mdogo, ni msichana mdogo sana, lakini the advice, the speech yake imenifurahisha sababu anajaribu kuwatia nguvu wale wasichana wenye ni wadogo, wale wenye anaangalia anaona utu ni tutoto, huyu ni msichana hivyo hivyo. Anawatia nguvu wasome na wasome kwa bidii. Anawatia nguvu that wanafaa kutoa mambo na mapenzi kwa kichwa, sababu siku hizi mapenzi hakuna mahali inapeleka watu. Anawatia nguvu kwanza wasome ndio waweze kufurahisha wazazi wao. That lady is talking. By the way, huyu msichana amewaongelesha vizuri sana. Nimefurahia sana na speech yake. Speech ya Demu wa Facebook, guys, imenifurahisha sana. Ati anaangalia hivyo anaona ni kasichana tu kakitoka shule hivyo kamebeba mimba. Kasichana kakitoka shule hivyo kamebeba mimba. Na from there kanaanza mashinda zake hapo. Pengine kwao kulikuwa na shida, mamake alikuwa anategemea that huyu ndiye ataweza kunisaidia. Lakini unfortunately anakuja na mtoto. Although hatusemi mtoto ni shida. Hatusemi mtoto ni shida. Na hatujasema watu wa abort wenye wako na mimba, hapana. Watoto ni baraka. Lakini mpate at the right time. Mpate at the right time. Venye tu Demu wa Facebook wamesema, hata mimi ndivyo naweza ambia wale wasichana wenye wanajua ni wadogo, wale wasichana wenye wako shule. Acha kudanganywa na hako kakijana kana kudanganya hapo. Mwambie kwanza wait, itoke unanipenda lakini we ngoja. Ningoje tu kama unanipenda, watu ngojeana hata miaka 10 na si bado tuko shule, basi tusome, tusonge, tutafute pesa. So mtu akikuwa stable, mtu akiona now I can see something, mtu akiona sasa nitaweza, that time pata mtoto. Unasikia venye amesema, yeah, hayuko ready. Anaelekea hiyo miaka yenye anasema yenye sitatanja, lakini amesema bado si yuko ready until I fulfill my dreams. Until mami nikumbaie gari, until daddy nikumbaie gari. Huyo ni mtoto msichana, si kijana, ni msichana anasema hivyo. Na ni msichana mdogo, lakini msichana ako na vision. Ameambia watu wa work hard. Mwache kushida hapo mkiambia watu ati kuna Illuminati. Illuminati iko wapi? Illuminati iko kwa nani? Ati huyo ni Illuminati. Nani? Si wewe uende uingie upate pesa. Na wewe uue watu wa kwenu wote, hata wewe ukute umejiua ni nini inatembea kwa barabara. Ni kifuli tu umeacha kwa barabara. Nani alisema ndio utajirike ni lazima uingie kwa Illuminati? Nani alisema ndio usaidie wazazi wako ni lazima uingie kwa Illuminati? Hakuna mtu alisema hivyo. So wewe continue thinking that mimi siwezi, ati mimi siwezi tajirika, ati mimi siwezi kuwa stable.
Sababu wale watu wenye wako stable wanaendesha magari ni lazima waingie kwa devil worship. Hakuna, people are working hard. Watu hawalali. People are not sleeping. We, watu hawalali, watu wanafanya kazi. People are not sleeping. Acha nikwambie, amka. Acha ati saa 1, saa 2, 6 kama kuku. Kuku zikiingia kwa nyumba na we unaingia na kuku. Tafuta kitunguu huko uende uzururishe huko. Acha kulala. Muigai aliimba akaimba akasema ati isipokuwa ni shinda, yeye angekuwa kwa mablangeti amelala. Lakini juu ako na shida na anataka kufukuza hii shida, ndio maana aliacha mablangeti asubuhi. So wewe umebebana hapo na mablangeti, umelalia kitanda ya kununuliwa na mamako ukailalia hadi inapiga nduru. Na uko hapo tu unasema unaonanga mtu fulani, si unaona amejenga nyumba, si aliingia kwa Illuminati. We amka, mumeambiwa na demu wa Facebook muamke, muende kazi. Muamke muende kazi. Watu wanafanya kazi, watu wanajituma. So acha hapo excuses za kiujinga. People are sending themselves. Hebu tupa hizo mablangeti. Hebu start having the vision of your future. Hautakaa hapo ati gari ikukute. Hautakaa hapo ati pesa zikuje. Nyinyi ndio mnasumbua watu huko nje mkibegbeg sababu hamtaki kufanya kazi. Nyinyi ndio mmeanza kushika watoto wa wenyewe kwa street mkiuza sababu hamfanyi kazi. Hamjielewi. Kigaidi kimetoka shule, lakini sababu kinajua tu I like the comfortable life. Uitoe wapi bila kufanya kazi? Nani alikwambia yule mtu mwenye anashindanga amelala ati ako na chake? Who told you? Ana work. Na hata kama ana shida amelala, jua ana work online. Mind yake haipumziki. Mind yake haipumziki. Ni venye tu mnaonanga kama ako sawa, lakini akili iko kazi. Let your upstairs think and think twice. Mnanisikia? Naongea na wewe. We mwenye hapo na kuona, I'm talking to you. I'm trying to back up the way demu wa Facebook amesema hapo. Huyo msichana ameongea kitu mzuri sana. Ameongea kitu mzuri sana. And anyway guys, siko hapa kupiga kelele. Siko hapa kukusomea, niko hapa kukuambia. Fanya kazi, tafuta pesa kwanza. Na mwanaume mzuri atajileta. Pesa ni pesa, utafuta ile pesa ingine. So huyo mwanaume unataka ako na pesa, hebu tafuta pesa yako uone hiyo yako imvute. Hebu jaribu hivyo. Tafuta yako uone yako nayo itafuta hadi yule mtoto wa president. So guys, hey, thank you so much. Nawapenda sana tena zaidi guys, and let us meet to the next video. Continue subscribing, continue viewing. I love you so much guys. Bye.